Kilimo cha pareto kilishamiri sana katika miaka ya 90 Kenya ilipokuwa inauza takriban asilimia 90 ya pareto ulimwenguni. Soko la pareto lilididimia kutokana na matumizi ya dawa za kuua wadudu zilizotengenezwa kwa njia ya kemikali katika mataifa yaliyokuwa soko kubwa la pareto ya Kenya. Lilikuwa pigo kubwa kwa kilimo cha pareto na hata likawapelekea wakulima wengi wa zao hilo nchini kung'oa mimea hiyo kutoka kwa mashamba yao kwa kukata tamaa. Lakini sasa wakulima wa zao la pareto nchini Kenya wanafurahia kufufuliwa kwa kilimo chao baada ya uwekezaji wa Kimarekani uliofanikishwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Ukulima wa pareto nikilinganisha na ukulima mwingine, kama sasa area hizi kuna ukulima wa tuseme wa mahindi, mboga. Ukulima wa pareto tunaweza sema una faida tele kukilinganisha na ule mwingine, kwa sababu pesa za pareto unapata kila mwezi na ni pesa za haraka ukilinganisha na ukulima mwingine.
Na tulianza tukiwa wakulima 45, saa hizi tuko around 120. Tumepiga hatua kubwa juu kuna wakulima walikuwa chini, saa hizi wako pahali.
Akihimiza kuhusu matumizi ya teknolojia kwenye sekta ya kilimo na maji, balozi wa Marekani nchini Meg Whitman amesema Kenya inaongoza kati ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika uvumbuzi wa kiteknolojia. Kwa hiyo ni muhimu kwamba teknolojia iweze kuenezwa sehemu zote nchini Kenya ili kuimarisha sekta ya kilimo, hasa kwa kuwa ni idadi kubwa ya Wakenya wanaoshiriki kilimo nchini Kenya.
One of the projects that I think we'd like to work on together is
Anasema ni kupitia mbinu ipi tunaweza kuleta mifumo zaidi ya teknolojia eneo la Nakuru? Kwa sasa kila biashara inatumia teknolojia, mifumo ya kilimo na kilimo biashara pia inatumia teknolojia. Kampuni ya Marekani ya Kentagra Biotechnology Holdings imewekeza shilingi milioni 400 kwenye mradi wa kufufua pareto nchini Kenya. Kampuni hiyo inayotumia mbinu za kiteknolojia kukuza pareto na kuzalisha dawa kutokana na mmea huo imekuwa kitega uchumi kwa zaidi ya wakulima 7,000 kwenye kaunti ya Nakuru. Joel Ngugi, mmoja wa wakulima walionufaika na mradi huo eneo la Gilgil, anaeleza.
Now I'm also having a group of 60 people.
Anasema nina kundi la wakulima wengine 60 ambao ninawafunza kuhusu mbinu tofauti za kilimo na matumizi ya teknolojia kwenye kilimo, ndiposa waimarishe kilimo chao na waweze kujitegemea na sio kutegemea msaada kutoka kwa serikali. Kampuni ya Kentagra inatoa mafunzo ya kilimo kwa wakulima wa pareto, inawapa mafunzo ya kuvuna maji, usaidizi wa kiufundi na pembejeo pamoja na kuwatafutia soko la zao lao kimataifa. Wakulima wa pareto vilevile wamepokea vifaa vya umwagiliaji maji na kukausha pareto kutoka kwa shirika la Good People lililoko Korea Kusini.
Drying is one of the major problems that farmers face.
Anasema kukausha pareto ni moja ya changamoto kubwa ambazo wakulima hupata. Hii inafanya kazi rahisi kwao na hata maua ya pareto watakayoyauza hayatakuwa na unyevu, uchafu wala kuoza.
Flowers delivered adulterated materials.
Gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika anaahidi kuhakikisha kilimo cha pareto kinastawi kwa mara nyingine.
The demand they have.
Anasema kampuni zinazouza pareto nchini zinaeleza kwamba hitaji la pareto kwenye soko linazidi uwezo wa wakulima wanaozalisha zao hilo. Kwa hiyo ni muhimu tuwashauri wakulima wetu waweze kujaribu aina zingine za kilimo kama vile pareto. Humu nchini pareto inapandwa sana katika kaunti 18 zikiwemo Nakuru, Nyandarua, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi, Kisii na Bungoma.